Mambo vipi mtazamaji wa Kinanga TV? Leo ndio zangu kitaani napiga stori na wadau mbalimbali, stori za kimichezo. Hii ni Banda Umiza, lakini siku zote kabla ya bandani huwa tunaanzia kijiweni, na hapa nipo na wadau mbalimbali ambao tunaenda kupiga stori mbalimbali za kimichezo, mambo yote ambayo yamejiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Jina langu mimi ni Godfrey Aule, tafadhali fuatana nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi. Mzee wangu kwema?
Kwema.
Mambo vipi?
Mambo poa.
Jina lako?
Mimi naitwa Mabega.
Bwana Mabega, Simba na mchezo dhidi ya Stellenbosch Jumapili. Nini maoni yako?
Kiukweli ukiangalia wale Stellenbosch walivyocheza mechi zao tumeziona, ni wazi Simba anashinda.
Kipi ambacho kinakupa jeuri ya kusema kwamba Simba anashinda?
Jeuri tunaipata sababu michezo sote tumeona Simba anapocheza, tumeona wale Stellenbosch wanavyocheza. Ndio.
Kwa hiyo mashabiki wa Simba ushindi lazima, sio?
Mashabiki wa Simba ushindi lazima. Ingawa mimi sio mshabiki wa Simba, ila mimi naelezea tu uhalisia. Mimi sio Simba, mimi ni Yanga bwana.
Maoni pale tutatoboa pale, ili tufunge goli nyingi pale.
Unaiona Simba ikivuka hatua ya nusu finali kwenda finali?
Navuka kabisa mpaka finali.
Lakini kwa ujumla unapotazama kikosi chako cha Simba kwa msimu huu unakitazama vipi?
Kikosi changu cha Simba kwa msimu huu sasa hivi kiko bora. Kikosi changu kiko bora kushinda hata vikosi vyote kwa hapa kwetu Tanzania. Kwa sababu ukiangalia hata fitness yake Simba iko vizuri sana.
Nani anayekugusa? Yaani ukitazama pale Simba, nani ambaye mchezaji gani ambaye ni huyo ukimsikia wewe moyo wako wote?
Pale nikimsikia Mpanzu.
Bwana ndio.
Bwana wa Mpanzu, yule Mpanzu bwana yule, yule ni mtu na nusu.
Mtu wa maana kabisa.
Ni mtu wa maana sana na ni mchezaji.
Bwana mambo vipi?
Bwana fresh.
Kwema.
Kwema.
Unakuita nani hapa Nyegezi?
Wanaita Abui.
Abui. Na wewe vipi unaungana na
Naungana naye huyu bwana.
Kwamba
Swala la Mpanzu ni ndio habari ya mjini.
Kesi nyingine. Sasa kuna watu wanataka pointi 3 alafu bado hawajakutana na Mpanzu, unawaambiaje?
Wajipange. Mzigo, yani mzigo, yani sasa ukisikia mzigo umefika ndio huo.
Ndio huo hapo.
Wajipange.
Waje kwanza mkabe Mpanzu ndio wapate pointi.
Aiwa.
Lakini kwa ujumla unazungumziaje klabu ya Simba kuelekea mchezo wake dhidi ya Stellenbosch pale New Amaan Zanzibar, mchezo wake wa kwanza?
So iko hivi. Yaani pale mimi uhakika kabisa na uhakika pale, kwa sababu hata wao wanajua. Hata wao wanajua, na wale watakaokuja sio kwamba habari hawana, habari wanayo na wanaijua bana, hapa kuna 1 2 3, ina maana na wao bana, wewe wataweka watu wao bana, wewe kaa na huyu, wewe kaa na huyu, lakini Mpanzu mzee, habari ya
wanachojivunia ni kwamba wamemtoa Zamalek. Vipi wewe, haikutishi?
Hiyo mimi kwangu hamna kitu, hamna shida kabisa. Hiyo hata
hiyo haikutishi kabisa.
Yani bwana, tusiongee mambo mengi. Yanga sio hao ndio tunaita majirani.
Majirani zenu.
Majirani. Majirani niliwaona juzi hapo wamekachochea kale kaka.
Stand United.
Goli 8.
Tukala 8.
Sasa hiyo tuliona kama vile wako mazoezini tu wale mabwana.
Sio mtuma salamu kwenu?
Salamu gani?
Si goli 8 zile?
Amekaonea kale. Yaani kale bwana basi.
Na imani na Simba kwa asilimia ngapi?
Yaani asilimia 1000 nayo ya kushinda.
Nini ambacho kinakupa jeuri hasa? Ni Mpanzu ama nani?
Yaani pale kuna Kibu, kuna Mpanzu. Sawa? Kuna huyu dogo huyu Aua.
Aua.
Sawa? Na Ngoma.
Na Fabrice Ngoma.
Yaani hao ndio wananipa mwanga wa kusonga mbele.
Mambo safi.
Kwema.
Kwema.
Wanakuita nani hapa?
Mimi naitwa Isaka Luta.
Isaka Luta. Sasa bwana Isaka, Stellenbosch amemtoa Zamalek katika michuano hii. Vipi wewe kama mdau wa soka haikutishi?
Mpira kiujumla mpira huwa unadunda. Na mpira huwa ni mchezo wa makosa. Unapofanya makosa unaadhibiwa. Ina maana kule Zamalek alifanya makosa akaadhibiwa. Kwa hiyo Simba pia wenyewe wakifanya makosa pia wenyewe wataadhibiwa. Kwa hiyo natakiwa kuwa makini kila idara. Simba wana tatizo kwenye umaliziaji. Wanachezea mpira muda mwingi sana, ila kwenye umaliziaji Simba wana tatizo. Bado hawajakaa vizuri. Wanapoteza nafasi nyingi.
Nini kifanyike?
Ni kuwa makini tu.
Lakini katika nafasi ya ushambuliaji Simba tunaona mechi mbili za hivi karibuni Mkwala ameweza kumbadili Ateba, kitu ambacho kimeweza kuongeza kitu pale mbele. Unamwongeleaje Mkwala?
Mimi kidogo namwamini Mkwala kuliko Ateba. Ateba ni mzito afu anachelewa sana kufanya maamuzi. Anachelewa sana kufanya maamuzi.
Hata kwenye mechi hii unaamini Mkwala aanze?
Mkwala aanze.
Bwana asante. Bwana huyo ni mmoja kati ya wadau. Bwana niko na mwingine hapa. Bwana mambo vipi?
Poa poa.
Kwema?
Kwema.
Wanakuita nani hapa Nyegezi?
Anaitwa Andrea.
Andrea. Andrea bwana, Simba na mchezo Jumapili na Stellenbosch pale New Amaan Complex Zanzibar. Nini maoni yako?
Mimi maoni yangu ni kwamba wakienda kule wacheze vizuri, wako Zanzibar kama nyumbani.
Kwa hiyo wanatakiwa kujilinda. Sisi tuna imani tutashinda goli 3.